Shukuru sana Dasi uko hapa, Moses Magongwa, wakimbiaji wenzangu wote na wale wenzangu wa UV mazoezi wako hapa. Yuko hapa wawili. Iwe jua kwa kweli ilikuwa nzuri. Sisi wenyewe tulikuwa tunaenda tunaona watu wanatupita kama upepo tu, lakini tumemaliza vizuri. Na napenda kumpongeza sana Profesa Makundi. Huyu profesa marathon zote yupo na miaka mingapi sasa hivi nadhani 70 na kitu. Kwa kweli anatuonyesha kwamba bado yani tuna muda mwingi sana kufanya mazoezi. Kwa la kwanza hilo kuwapongeza, lakini pili mimi nashukuru kwa kualikwa kama mgeni rasmi. Na kwa kweli nimefurahi, nimefarijika. Nimeanza kujisikia sikia muda wa marathon sasa hivi na nakuwa napiga piga marathon nyingi. Na nashukuru kwa sababu mmenialika kwa sababu ya mambo haya ya kuchangia shule ya Pangani. Pangani. Yes, shule ya msingi Pangani. Kwa kweli ni swala la elimu na ilikuwa ni wajibu vile vile kwangu kuja kushiriki kuwaunga mkono. Sasa mwakani hatujui mtakuwa mmeweka jambo gani. Hili mmeweka elimu, mmenialika mimi. Mwakani mkiweka afya, mkiweka jingine, mwalike waziri wa sekta au naibu waziri, katibu mkuu, lakini mimi na wenzangu wa UV mazoezi tutakuja kushiriki vile vile kama wadau. Na kwa wanaonisikiliza, marathon ni nzuri, ina changamoto kupanda na kushuka mabonde, ujiandae andae vizuri, lakini kwa kweli ni marathon safi sana. Mungu jalia inshallah, kama wanavyosema, muda ukifika utakuwepo. Nilikuwa namwambia Malima kwamba hatuna haja ya itifaki. Itifaki ina muktadha wake. Huwezi kwenda msikitini kama waziri ukasema sasa mimi ndio naenda sasa kuhubiri. Yuko shehe pale au kanisani. Huwezi kwenda kama rubani, hata ungekuwa waziri wa uchukuzi ukasema sasa mimi ndio naendesha ndege. Ukiingia kule rubani ndio bosi wako. Kwa hiyo shughuli ambayo mtaiweka kule kama sio elimu, mimi nitakuja na itifaki itaenda kwa mgeni yoyote atakayekuja kwa cheo chochote. Lakini sisi tutajiunga na wanajumuiya wengine kwa ajili ya kuburudika hapa. Na naomba watu wengine na vikundi vingine vyote vya mazoezi. Hii ni marathon nzuri kwa sababu inakuwa na jukumu la kusaidia maendeleo. Mimi napongeza sana wadau wote na kuwashukuru ambao wamechangia marathon hii. Naona wengi, lakini nafasi nzuri sana ya kupromote Yas. Kwa hongereni sana kwa jina la Yas. Nilikuwa naona hapa kuna na marathon nyingine inakuja. Nadhani watakuja vile vile kujipromote. Lakini kwa kazi hii ambayo wadau wote mmechangia, nyie mliokimbia mmetoa fedha zenu na wadau walioweka kule, kwa sababu ni swala la elimu. Hiyo shule ya msingi Pangani iko TAMISEMI, lakini kuna miradi inakuja kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kuna mradi wa Boost na EP4R. Kwa hiyo tutaenda kuangalia angalia humo kwenye kapu kuna nini, ili wizara iwaunge mkono mlichokianzisha tukimalize vizuri. Kwa hiyo niko na wenzangu hapa Wizara ya Elimu wako hapa, tutalibeba, tutaenda kuchungulia chungulia kwenye kibuyu. Kwa hiyo juhudi mlizozianzisha kwa kweli is not futile, na tunafanya hivyo kwa sababu tungependa watu wachangie. Serikali inasema ni elimu bila ada, hatukatazi watu kuchangia, tunahimiza watu kuchangia, na watu wakichangia mkafika mahali serikali itajitahidi kumalizia ili tutie shime wengine wachangie. Kwa hiyo City Marathon imeanzisha, tutalimaliza. Na tukikuta kwenye kapu kuna za kutosha tosha, kwa sababu zile za EP4R zinakuja kulingana na utekelezaji wa miradi, na tunatekeleza miradi vizuri, kwa mara nyingi tunazipata. Tukizipata rasi tutaangalia, tutawasiliana, tutaenda, tutamaliza hiyo nyumba ya walimu, lakini tutaangalia na mengine ya kumalizia ile shule, iwe kumbukumbu nzuri kwa hiyo. Kwa hiyo mimi nafurahi sana, nawashukuru sana. Sitaki kuhutubia kwa muda mrefu. Sisi wanasiasa tuna mwisho, mwisho kabisa na mwisho ya mwisho, alafu kwa kumalizia. Lakini leo hii ni mwisho, nawatakia mapumziko mema weekend. Inshallah mwakani tukutane hapa kwenye marathon ya hii ya City. Na Frank, ukiona kimya nikumbushe, lakini nataka nije nilipie kama mdau vile vile. Asante sana.